Bwana, sasa mara baada ya siku kadhaa kupita nyuma, tulishuhudia andiko la Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, kwa namna ambavyo aliandika ujumbe wake ni kama vile watu hawakuelewa ni namna gani tena Stephane Aziz Ki ni kama amewacha mashabiki na vipenzi vyake katika mlima ambao hawajui njia ya kushukia ni ipi. Aliandika hivi: "Everything was possible thanks to you teammates, staff, president committee, and especially you, the fans, my loved ones, the families, and also with the blessing of good God. Once again, thank you for your loyalty, your support, your trust. You have given me a lot throughout the season." Namna ambavyo ameandika Aziz Ki, ndio akawa amemaliza hivyo, akaweka na emoji ya kushukuru na emoji ya kopa. Kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki kupitia mtandao wake wa Instagram aliandika ujumbe mfupi wa kushukuru viongozi, staff wa Yanga pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Aziz Ki ametoa shukrani zake. Hii ni mara baada ya msimu kumalizika, msimu kuisha, lakini tunarudi nyuma kidogo. Aziz Ki bwana aliwahi kusema kuwa bado yupo sana ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, na akaonyesha ishara ya vidole viwili kwa maana kwamba amesaini miaka miwili. Lakini andiko lake hilo Aziz Ki baada ya kuona watu ni kama wamemuhisi tofauti, wamehisi kama namna gani tena pengine ndio kwa heri tena hiyo wasiwepo katika msimu ujao. Aziz Ki alimjibu moja ya comment ya shabiki ambaye alikuja kucomment kwenye ukurasa wake. Shabiki huyu anaitwa Shebi Love, yeye aliandika, "Ash Azizi, now on your post don't start with the words thank you, make us fear maybe you want to leave." Lakini Stephane akaja kujibu kwamba "I thank you because it is the least things I can do to be grateful to you who help me every day. It is nothing like a goodbye. I'm here, don't worry." Stephane Aziz Ki bwana akawatoa mashaka watu na kusema kwamba yeye bado yupo, msijali. Ametoa shukurani kwa sababu ni kitu ambacho kwake ni kama baraka ya watu kumkubali, kumpokea, kumpenda. Kwa hiyo yeye atakuwa si vyema kutokushukuru na wasijali, yeye bado yupo sana Yanga, yani bado yupo. Hivyo ndivyo ameandika Stephane Aziz Ki. Lakini kiungo mshambuliaji wa Azam ambaye alikuwa ni mpinzani wake ama tuseme mshindani wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Faisal Salum, yeye aliona andiko hilo na akaja kuweka komenti yake hapo kusema kwamba Master Key akaweka moto unawaka. Lakini Aziz Ki bwana kwa upendo aliokuwa nao, naye akaja kujibu kwamba magician, my magician Fei Fei Fei, akaweka emoji ya kuweka moto moto, yani fire, akaweka emoji ya makopa, akamdondoshia na emoji ya kumpigia makofi, akimaanisha kuwa ame appreciate kile ambacho amekifanya. Kumbuka hawa walikuwa ni washindani kwelikweli, kwelikweli kutafuta yule top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara. Endelea kufuatilia Manara TV, tuko tayari kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan katika anga la kimichezo, kwenye tetesi mbalimbali za usajili, vionjo na tambo mbalimbali za wachezaji.